Huu Mheshimiwa Waziri uliletwa na Benki ya Dunia. Wakati ule wizara huko ndio inayochagua wakandarasi, ndio inayochagua washauri wakandarasi. Mimi mwenyewe halmashauri kule tunaambiwa kwamba mambo yote yanatoka kule moja kwa moja yanakuja mpaka kijijini bila hata kupitia halmashauri. Tunaambiwa kwamba hakikisheni kwamba hao watu wanakuja moja kwa moja kijijini kutekeleza mradi. Mradi haukuwa shirikishi, Mheshimiwa Waziri. Na miradi hii ya Benki ya Dunia sio hapa tu katika wilaya yetu. Kwa bahati nzuri sana mimi ni diwani pamoja na hapa, lakini bado ni diwani wa halmashauri nzima. Miradi yote iliyotekelezwa ya Benki ya Dunia kwa kipindi hicho imetupa shida sana, na hakuna hata mmoja ambao umeendelea mpaka sasa hivi kutoa huduma. Kwa hiyo hii miradi, Mheshimiwa, imekuwa ni shida. Baada ya serikali iliyokuja ya mpendwa wetu awamu ya 5 ndiyo ilipokuja kuona tatizo la mradi huu, na wakaleta TAKUKURU, wameleta wakaguzi mbalimbali, wamekuja kukagua, wakakuta kwamba utaratibu uliotumika haukuwa sahihi, na ndio sisi madiwani tulikuwa tunausimamia. Na kila siku tulipokuwa tunakuja hapa viongozi mbalimbali, lengo letu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba huu mradi haufai. Na wamekuja hao wafadhili wa Benki ya Dunia, tumewaambia moja kwa moja, wewe Mheshimiwa Waziri leo umekuja, mimi binafsi naona kwamba ni kama Mungu ameteremsha mbingu hapa leo, kwa sababu kero hii itatoka moja kwa moja, na nina imani kabisa kwa kupitia ilani yako ya Chama cha Mapinduzi na serikali iliyopo sasa hivi madaraka, hii kero itatoka na sisi viongozi wenzako tutakuwa imara katika kuwaelekeza watu wetu, na ushauri wao ni huo kama ambao wameutoa. Naomba Mheshimiwa Waziri uzingatie huo ushauri. Asante sana.
Maji hayafai kwa matumizi ya wanadamu. Yale maji yanafaa labda kwa wanyama, kwa kukoga hayafai, kwa kunywa hayafai. Tunaomba Mheshimiwa Waziri tukuchagulie sehemu ambayo tuchimbiwe sisi kisima, maji ambayo yatatufaa sisi kwa matumizi ya kunywa.
Kama tumekuja kusaidiwa maji, tupewe maji yaliyo mapole na yaliyo salama. Manake hata ugali kupika ni mashaka, mpaka ukanunue maji ya baridi, nayo ya chumvi yenyewe pia hayatoki, hatunayo. Yaani ukiwa na maji ni hela tu kwenda mbele. Tutashukuru kama tutaonewa vizuri, tupewe huu mradi. Asanteni sana.
Wababa suti hazitakati, ukimfulia akienda ofisi zina mabaka. Kwa hiyo uwepo wako tunaona utamaliza hili swala, lakini Mkoka tuko vizuri.
Kero hii ni ya muda mrefu, pamoja na kwamba tumekuwa tukiyazungumza haya kila siku na kusukuma mbele, lakini yamekuwa hayana majibu. Lakini kwa uwepo wako leo tunayo furaha kuelezea haya machache. Lakini zaidi ya yote nipende kupendekeza kwamba kuna maeneo ambayo tayari wazee wetu akiwemo Mzee Abdi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kongwa, aliwahi kufanya survey na akaona kwamba kuna maji mengi kule ya kutosha, na maji yale ni baridi, yanaweza yakafaa kwa matumizi ya binadamu. Hapo sasa tutakapokuwa tumepata mradi huu wa maji, nilikuwa naomba basi tujielekeze kule kwa ajili ya maji yaliyo safi na salama kwa ajili ya watu wa Mkoka. Asante sana.
Ripoti hapa ninayo, wameandika hapa kwamba the water is alkaline and hard. Maana yake kwa lugha nyepesi tu kwamba haya maji hayafai kwa matumizi ya mwanadamu. Sasa kwamba kumbe wewe ndiyo mtaalamu, umesomea maji na unajua kabisa kwamba haya maji hayafai kwa matumizi ya mwanadamu, kwa taaluma uliyokuwa nayo, inakuwaje unashauri milioni 600 itumike hapa? La kwanza, leo katika taarifa yenu mmenisomea utatuzi wa changamoto. Moja ya utatuzi wa changamoto kwa mradi wa maji wa Mkoka, naomba nisome kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri wa Maji, katika mwaka wa fedha 2021/22 RUWASA wilaya ya Kongwa imejipanga kukarabati mradi wa maji kijiji cha Mkoka kwa kutumia wataalamu wa ndani kwa mfumo wa force account. Makisio ya gharama za ukarabati wa mradi huo ni shilingi 356 na 380,500. Nataka uniambie, tumeshaleta milioni 356, ulitaka kufanya kazi gani?
Mheshimiwa Waziri, kitu cha kwanza ambacho tumekipanga ni kuchimba kisima kirefu.
Siku usinidanganye. Ukinizingua tunazinguana sasa hivi.
Naomba BOQ yako, lete BOQ.
Mheshimiwa Waziri, hapa.
Sikiliza, wewe Jafari, ratiba yao kuna sehemu wameonyesha wanachimba kisima. Nisikilize, nina akili zangu timamu mimi. Nilikuuliza pale. Mimi sio mtoto mdogo. Mama Kemikimba, katika hizo 356 kuna taarifa yoyote iliyoonyesha na kule nilipokuwa na wahoji ya kuchimba kisima?
Hawakuizungumzia
Naomba mpe mic.
Mheshimiwa, kwenye maelezo yao hawakuzungumzia swala la kuchimba kisima.
Na nilipofika kule niliwauliza maswali gani?
Ilikuwa ni swala la umeme kwamba changamoto. Mimi nimeainisha hapa kile walichokisema. Manake ilitakiwa ianzie hapa. Wamesema changamoto ni kuweka transformer, ununuzi wa pampu, ina maana kwenye kisima kile kile cha zamani, bomba zinapasuka, ina maana kutakuwa na kubadilisha mabomba, lakini na kurekebisha tenki.
Hapa milioni 600 zimeshapotea. Wewe unaniambia milioni 356 tukupatie kwa ajili ya kukarabati mradi, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Wewe RM, sikukuuliza maswali haya na nikakugombesha, nilikugombesha kwa kosa gani?
Kwamba tunatumia kisima kile.
Ndio nataka unijibu wewe, ndo mhandisi wa mkoa. Nilikubana kule maswali, nikuuliza maswali gani?
Uliuliza utakarabati unatumia kisima gani kukarabati mradi huu?
Ukanijibuje?
Nikasema tutatumia kisima kile, lakini kabla hapo.
Unanielewa vizuri? Sasa kama hawa ndio wataalamu wanasema uwape milioni 356 tena wanakwenda kutumia kisima kile, hivi kama kina sumu hajawaua wananchi? Hivi mnanielewa lakini vizuri ninachokizungumza? Kwa sababu sisi Wizara ya Maji tumeajiri wataalamu ambao watakaotusaidia kwa ajili ya wananchi wapate maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mwenyekiti, wewe ulikuwepo, unasema huku jamani, kwa experience yangu huku maji hayafai, au sio wewe?
Ni kweli
Wao wanasemaje?
wanasema yanafaa.
Sasa ndio maana nakuuliza. Naomba mpigie mtu mmoja hapa. Injinia, habari yako?
Salama mheshimiwa, kwa
Safi, unaendeleaje?
tunatoka tunaongea vizuri.
Wewe mradi wa Mkoka unaufahamu vipi? Halo? Nasema mradi wa Mkoka Kongwa unaufahamu vipi katika kipindi chako cha usimamizi?
Mkuu, mradi wa Mkongo ulikuwa ni ile mradi ya kwanza waliosimamia wa consultant.
Nasema wewe si ndio uliokuwepo mhandisi wa maji hapa Kongwa, au sio wewe?
Naam.
Mradi huu wa Mkoka ulivyokuwa unatekelezwa, msimamizi si ulikuwa wewe ndo mhandisi wa maji, au sio wewe?
Nilikuwa mkuu, ndio mimi nilikuwa Kongo wakati.
Si ndio wewe? Ripoti si ndio? Mimi ninakuuliza swali dogo tu. Mradi wa Mkoka, msimamizi wa mradi wa maji kwa maana ya mhandisi wa maji aliyekuwepo ni nani? Ni wewe?
Nilikuwa mimi mkuu.
Ulikuwa wewe ulipoanza kujengwa mpaka ulipokamilika, si ndio wewe?
Nilikuwepo mkuu, lakini
Sasa swali langu la kwanza, ripoti ya mradi wa Mkoka, maji yale yanafaa kwa matumizi ya mwanadamu, hayafai?
wakati ule inapoanza. Naam.
Nakuuliza swali, ripoti ile analytical result ya kisima cha maji cha Mkoka, ripoti iliyokuwa imeandikwa maji yalikuwa yanafaa kwa matumizi ya mwanadamu, hayafai?
Mkuu, ilionyesha yanafaa, yalikuwa na chumvi lakini iko walau inafaa kwa maji.
Mimi nimekuuliza swali dogo, ripoti mimi ninayo hapa, yanafaa hayafai?
Yanafaa mheshimiwa.
Yanafaa, ndio maana ukashauri ili ujengwe mradi, si ndio?
Naam.
Nasema ndio maana ukashauri mradi ujengwe, si ndio?
Ndio maana yamepimwa na maabara, sijakataa. Na mimi pia si mkemia, mimi pia nimesomea maabara, professional ni mkemia, ndo nakuuliza swali. Je, yale matokeo yaliyotolewa na comment zilizotolewa yanafaa kwa matumizi ya mwanadamu, hayafai?
Serikali document zilizoandikwa ni kwamba yanafaa, na ndio maana
Haya basi, haya. Hapa tuna mtaalamu wetu ambaye Mama Nadhifa Kemikimba, yeye ni naibu katibu mkuu, lakini taaluma yake ni mbingwa kabisa kwenye ubora wa maji. Hebu tuambie Mama Kemikimba kwa lugha nyepesi tu, haya maji yanafaa, hayafai?
Mheshimiwa Waziri, kwa vipimo hivi vilivyopimwa hapa, maji yana chumvi nyingi sana.
Yanafaa, hayafai?
Yakishakuwa na chumvi nyingi hayafai.
Haya basi, sasa mi naomba mumpe salamu katibu mkuu huyu bwana ambaye anajua maji hayafai na yeye anasababisha milioni 600 zipotee, hana kazi katika wizara yetu ya maji. La pili, wewe DM na wewe RM, simama njoo hapa mbele. Nyinyi mnaniandikia taarifa na najua sisi nyie ndo askari wetu hapa kutusaidia watu wapate maji, manake huu ni upotoshaji. Sasa naomba mniandikie taarifa kwa nini tusiwafukuze. Unanielewa vizuri? Naomba mniandikie taarifa ya haraka na kesho mnipe kwa nini tusiwafukuze kazi kwa nafasi mlizokuwa nazo. La tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikupongeze na nikushukuru sana kwa tafiti uliyoifanya kwamba kuna eneo zuri ambalo tunachimba maji. Manake yote tutakayoyafanya, lakini mwisho wa siku wananchi wa Mkoka hawataki maneno, wanataka maji safi na salama. Mimi nimekuja tu kwa hali ndogo tu, nimekwenda pale kuangalia hicho chanzo cha maji, lakini tenki la maji wamelipeleka sijui kilomita 3. Unawauliza wananchi wapo hapa, mbona tenki imelipeleka kilomita 5? Maana yake mnajua kwamba wameongeza umbali ili walaze mabomba mengi ili wapate pesa wapige mfukoni. Kama kumbe wananchi wapo hapa karibu, kwa nini msichimbe kisima na mkajenga tenki mkaweka raiza ili wananchi wapate maji? Lakini wamefanya ujanja ujanja wao huu ili mradi waweze kutia pesa mfukoni. Sasa DM na wewe RM, tumeshapoteza milioni 600, lakini mnatutengenezea tena milioni 356 tuzipoteze. Hapa mmekwama. Sasa maelekezo ambayo ninayoyatoa, Jumatatu gari la uchimbaji kisima yale makubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani mkatuelekeze wapi tukachimbe kisima kikubwa, tujenge mradi mkubwa ili wananchi wa Mkoka waweze kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mama Samia Suluhu oye! Mheshimiwa Job Ndugai safi! Na hawa wahandisi kwa hizi pesa ambazo wamezichezea watazitapika mchana kweupe. Kubwa ambalo ninalotaka kutuma salamu kwa wahandisi wa maji, Wizara ya Maji imeajiri wataalamu, si wababaishaji, ambao wanalipwa mishahara kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wapate maji safi, salama na yenye kutosheleza. Wahandisi wababaishaji, wahandisi kula kula hawana nafasi katika wizara yetu ya maji. Na nilishawahi kusema katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba niyanukuu maneno hayo, wala sitanii. Vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi chako, si miradi ya maji, tutashughulikiana ipasavyo. Sasa mimi natoa wito kabisa kwa wahandisi wote wa maji, hatutakuwa na mchezo kwenye miradi yetu ya maji. Yoyote ambaye atakayetaka kuchezea miradi ya maji, sisi tumejitolea kushughulikiana naye ipasavyo. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba yake bungeni, ni waziri pekee Aliyenisimamisha. Nini maana yake? Kwamba Watanzania wanataka maji, hawataki brabra maneno. Nataka niwaahidi wanamkoka, mimi Juma Aweso pamoja na timu yetu ya Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wanamkoka kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nitumie nafasi hii kuwaomba radhi sana ndugu zangu wanamkoka kwa mapungufu ambayo yamefanywa na wataalamu wetu, kwa ubabaishaji mkubwa uliofanywa na wataalamu wetu. Nataka niwatie moyo mama zangu, tutajenga mradi huu kwa haraka. Najua adha ambayo mlokuwa mnaipata kuwaacha baba zetu kwenda kutafuta maji, lakini mradi huu tutaujenga kwa haraka. Kazi ya mama wa Mkoka itabaki kufanya kazi na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu hali ya upatikanaji wa maji itakuwa imepatikana hapa.